Mzee, bado unaendeleza ubabe wako.
Sikiliza nikwambie. Toka umeingia hapa wamefurahi sana wanakijiji, lakini kumbuka, shida iko pale pale, shida iko pale pale. Halafu na wewe nitakuua kama nilivyomuua mwenzio. Sasa nakupa mwezi huu uwe umeondoka katika kijiji hiki. Unanielewa? Ondoka.
Mzee, kuniua ni ngumu sana. Umesema ya kwamba uchawi wako hauruhusiwi kuua, na mpaka sasa umeshapoteza nguvu zako.
Mzee Kivuli, Mzee.
Basi karibu maji kidogo hapa upoze poze koo. Maana sio kwa jua hili.
Jua kweli, jua linawaka.
Ndugu yangu naona wewe unang'aa tu. Unawaka.
Kawaida yangu, kawaida yangu. We, maji mbona ya baridi kabisa kama friji?
Huku ni mwendo wa mitungi. Ikikosekana mitungi, kisima kipo hapo chini hapo. Maji ni ya baridi vibaya mno. Ila sasa kidogo si unaona yapo tofauti na yale ya kule, maziwa maziwa kidogo.
Nikadhani nimeweka mdalasini.
Ndugu yangu karibu. Nafikiri nashukuru kwanza kwa kuitikia wito wangu. Pia nakukaribisha. Hapa ndio nyumbani kwetu.
Mimi nadhani nimeshafika na nimeitikia wito kama ulivyosema.
Ndio.
Labda nipe maelekezo.
Rashidi. Hebu kwanza naomba kufahamu. Hivi, yani imekuwa kuwaje mpaka wewe umeamua kuwa pasta? Alafu wewe ni mtoto wa Kiislamu. Yaani imekuwaje mpaka ukawa mtumishi wa Mungu? Yaani hapo sijaelewa bado. Unajua na kufahamu vema mbanga zako. Ninakujua very very well. Sasa hebu niambie.
Kendrick, kwanza siitwi Rashidi. Niite pasta. Inatosha. Ilikuwa hivi. Ulikuwa usiku mmoja nilikuwa nimelala.
Ndio.
Katika usiku wa manane nikasikia sauti inaniita. Pasta! Pasta!
Wewe huyu.
Nilipofungua mlango nakutana na mwanga mkali sana. Mkali. Ile nakaribia kusogea kutoka ndani sasa. Nikasikia sauti inasema, mimi malaika Yuda Iskariote nimeagizwa na Mungu nikupatie huu upanga wa dhahabu mkali ili ukaihubiri injili yangu kwa watu wote.
Ndugu yangu, tangu lini Yuda Iskarioti kawa malaika? Mbona unanishangaza?
Huwezi kujua haya mambo mpaka uwe na D3. Yaani Mungu ana njia nyingi za kuagiza watu. Yesu anasema ukinyamaza wewe, haya mawe unayoyaona hapa yatapiga kelele yenyewe. Unadhani alizungumzia nini? Ni kama hivi anaagizwa Yuda.
Halafu alivyokuita ikawaje?
Sasa akanikabidhi ule upanga wa dhahabu wenye makali. Ili niingie vitani sasa kutangaza na nili Injili. Yaani wewe.
Labda huo upanga unao hapo?
Na uachaje sasa? Ndio ninao. Nikupe uone. Huo hapa, unauona? Toka mbinguni.
Sasa ndugu yangu, umesema ulipewa upanga wenye makali wa dhahabu. Sasa mbona huu ni upanga wa kawaida tu?
Kendrick, wewe tatizo unaona kwa macho ya nyama. Mimi natizama katika ulimwengu wa roho. Huu ni upanga wa dhahabu. Unaona? Wewe unauona ni upanga wa kawaida kwa sababu unatizama katika mwili. Sisi watu wa Mungu tulioagizwa na Mungu tunajua huu ni upanga wa dhahabu wenye makali na kata huku na huku.
Sawa ndugu yangu, mimi nafikiri wacha nikupeleke kwa huyo mzee mchawi, ukashushe maombi, ukashushe upako, nafikiri atakipata cha mtema kuni.
Twende. Mimi naona unanichelewesha wewe tu. Twende.
Vipi vipi Thomas?
Kama kawa ni aje sasa hivi?
Safi tu, inakuwaje?
Fresh.
Samahani Thomas. Unajua inawezekana ukawa unanichukia sana sana sana. Najua kama unanichukia sana. Lakini naomba japo unipe nafasi siku moja nijielezee, unaweza ukanielewa zaidi.
Alafu kitabadilisha nini? Kila kitu kimeshakuisha kwa sasa. Hamna chochote utachonieleza nikakuelewa.
Ni kweli Thomas. Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Kumbuka wewe ndio unayenipa mateso kwa sasa. Na kwa hili halijaisha hadi liishe. Na hapa kuna haya, kuna mawili. Kufa wewe au kufa wewe tena.
Ana maana gani huyo? Kwamba nife mimi au nife tena?
Sasa ndugu yangu, nafikiria eneo lenyewe hapa hivi ndo kwa huyo mzee. Sasa wewe nenda kashushe upako, shusha maombi, na hakika huyu mzee atakuelewa wewe ni nani. Nenda
Kuna haja ya kuvaa miwani?
hapo kwenye miwani, vaa tu, vaa.
Alafu kitu kingine sawa. Twende wote ili ukaone Mungu anavyotenda maajabu na miujiza. Hutaki kuwa shuhuda. Miujiza itakao kwenda kutokea hapo ni zaidi ya iliyompata Pilato msalabani.
Yaani mimi nikisema niende kule kwa aliyo yatenda ndani ya kijiji hiki na familia yangu ikiwemo, mimi nina hasira kuliko unavyofikiria. Inaweza ikapelekea nikamupiga ngumi za kila rangi. Sasa ni aheri uende wewe. Nenda na kusubiri hapa.
Sawa.
Kazi yako ukimaliza, kila mwanakijiji ng'ombe. Sasa bado za kwangu mimi nakupa 5.
Sasa nisubirie hapa chapu hii dakika 5 tu.
Wewe nenda.
Huu dakika 5.
Wahi.
Usikimbie mbali sasa, ukae karibu.
Mimi siondoki na kusubiria. Wewe nenda kamalize, akikushinda niite.
Ah, wewe huyu hawezi kushindana na nguvu ya Mungu huyu.
Nipo. Yaani huyu amjui mzee huyu.
Next.
Ngoja.
Yesu ni mwamba kimbilio. Yesu ni mwamba kimbilio. Yesu ni mwamba kimbilio. Yesu ni mwamba. We mzee. We mzee mchawi. Njoo hapa nikuteketeze na shika nguvu mimi. Yesu ni mwamba kimbilio. Hata kumbe mzee mwoga. Mchawi ndo anasumbua. We mzee, kutoka nje mimi nimalize shughuli yangu niende mjini bwana. Nachelewesha watu wanatoka kwenye majukumu. We mzee toka bwana ndani. Ah, unanichelewesha mimi kutekeleza majukumu yangu niliyoitiwa hapa. Kila mwana kijiji ng'ombe, hili sio swala dogo. Ha? Toka. Ni karibu.
Wewe ujitokeze kama ni mwanaume, hapo utamjua Yesu ni nani aliyevunja madhabahu ya Firauni. Nasema na kusambaratisha leo kama vile ukuta wa Babeli. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Bwana. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kendra. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wewe ndio unajifanya wewe.
Kijana, wewe ndiye unayepiga kelele nyumbani kwangu, si ndio?
Mzee, samahani sana. Samahani baba. Unaona? Mi bwana hizi njaa zangu. Unaona? Mi bwana nimefika hapa kweli bwana nimepiga kelele. Lakini kelele zangu sio za kukufanya uchukie kiasi hiko mzee wangu. Unaona? Yaani
Nisamehe.
unisamehe. Maana hadi vitu nilivyokutana navyo ni tamaa tu ndogo ndogo. Hapa nimeambiwa kuna dili huku, njoo upige game. Sitarudia kufika katika huu uwanja. Nimekoma. Kwanza katokea hapa mtu sijui ndo huyo huyo wewe. Naomba uniwie radhi mzee wangu.
Sikiliza, wachungaji wa namna hii siku zote huwa siwaachi salama.
Mzee mimi sio mchungaji, mimi ni Rashidi Muislamu.
Siku ya leo ni siku yako ya mwisho, lazima nakuua.